Ah, mwanangu naona unapendeza.
Ndio hivyo mwanangu aise.
Pendeza.
Ah, mwanangu mimi nikiwa na pesa nakula.
Mm.
Yaani mimi kwenye pesa mambo yanaendaga fresh.
Maisha mazuri eh?
Mama maisha yako fresh.
Mm?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa, yote hata kama ni heri lakini mambo sio mabaya.
Mashallah namshukuru Mungu kwa hilo.
Niambie zaidi siri ya mafanikio ni nini labda?
Ah, mimi siwazagi yani.
Mm.
Nakubaliana na chochote ninachokubaliana. Lakini mimi pesa ninazo hata nyumbani zipo hapa.
Huna stress kabisa.
Sinaga stress mimi. Ukiwa na pesa inabidi upendeze.
Ah.
Mimi nikiwa na pesa waga natumiaga, sinaga shida.
Mfano kwa matumizi yapi?
Matumizi yoyote yani mimi nikiwa na pesa hata kuwa matumizi ya kula, hata matumizi ya kununua nguo na nini.
Mm.
Yaani si unaona kama wewe huenda unajibana ukiwa na pesa. Mimi nikiwa na pesa, mimi natumiaga pesa na kula. Sinaga mchezo kwa kula mimi. Ndio maana unaona yani sasa hivi kila kitu kiko fresh yani. Alafu watu wakiniona waga wanashangaa naishije.
Nakuona. Nakuona.
Mimi nikiwa na pesa natumia.
Mm, kweli?
Nikiwa nazo sio kama wewe mnajibana ndio maana uko hivyo.
Eh.
Mwanangu wewe unakula ukiwa na pesa.
Alafu ulivyozungumzia swala la kula, nimekuwa na njaa.
Mimi nikiwa na pesa, mimi nakula isee, sinaga vitu vya kujibana bana.
Mm. Sawa, sawa, sawa. Sio mbaya.
Wewe ukiwa na pesa huo unakula.
Umeongelea swala la maana sana. Na hapa mfukoni na buku mbili, leo kwa mara ya kwanza natumia buku mbili yote.
Aisee, alafu mwanangu mimi nimekumbuka kuwa na pesa lakini sijui sasa hivi yani sina, nahisi nina jero mimi mfukoni.
Kumbe kula ni muhimu. Eh.
Labda tutakachokifanya.
We. Ehe.
Na mimi nataka kula. Ndio maana nimekuambia kwamba na jero mfukoni sasa hivi.
Mm.
Nahisi ndio ninayo.
Ah.
Labda sijui utanisaidiaje.
Wewe umesema una hela alafu unasema una jero. Acha hizo.
Nimepungukiwa, si nimekuambia mimi nikiwa na pesa natumia. Sasa nilikuwa na jero.
Sasa jero, mimi buku mbili leo nimesema natumia yote.
Wewe sasa buku mbili, unaweza kutumia yote lakini mwanangu si mimi mshikaji wako. Utanisaidia tu.
Umeniambiaje? Ukiwa na pesa tumia yote.
Mimi nilikuwa nakwambia mimi nikiwa na pesa ninatumia. Ndio maana sasa hivi nina jero.
Ah, leo hauna.
Yaani sina, sasa hivi sina yani.
Sasa tufanye hivi.
Ila pesa nilikuwa nayo sijui sawa.
Tuelekee kwa Mama Jose. Nitakuazima buku.
Utakuwa umenisaidia
Ah, hapana, sikuazimu, nimebadilisha. Nitakupa buku. Alafu na mimi buku tupate msosi.
Hamna shida.
Kama kawaida najua ipo siku na utanisaidia.
Mimi siwezi kukataa kukusaidia.
Ah, yote maisha basi. Kwa tuende au?
Yote maisha. Tunaenda tuende
Ah, sawa, na mida ndo hii, mida ya chakula.
kama uko tayari tuende.
Ah, basi haina shida twende.
Alafu na mimi kwa nimeshasikia njaa sasa hivi.
Ah, njaa unaisikia?
Sasa kusikia njaa.
Kwenye masikio?
Kumbe wewe uelewi.
Acha hizo, sema nahisi njaa sio nasikia.
Yaani mimi si unaona siku yoyote ukiniona yani mimi kitambi hakijaenda hivi, wewe unajua nina njaa.
Eh.
Sasa hivi yani nikishapiga, mimi nakaa fresh.
Ah, yeah. Mm.
Ndio maana nakwambia mimi nikiwa na pesa natumia.
Kumbe una kitambi kama mganga wa kienyeji.
Sema tu nilikuwa na jero mwanangu.
Ah, basi sawa, twende basi.
Acha zako na wewe.
Ah, mida ndo hii, unaona mchana mchana huu.
Haya twende. Hamna noma. Twende tena. Yaani mimi nikishafikiria kula mwanangu.
Mm.
Yaani waga sinaga yani mambo ya ndio hivyo mwanangu.
Kumbe ndo maana unanenepa eh. Basi sawa, na mimi kuanzia leo
Mwanangu tumia pesa ikuzoee.
nikuzoea wakati una.
Sasa nimekwambia nimekwama sasa hivi nilikuwa na jero.
Maisha haya.
Ila ukishanisaidia hiyo hata kesho tu tunaweza tukasaidizana vingine.
Haya sawa. Ehe, hapo umeongea point.
Si unajua tena mwanangu.
Hapo sawa, hapo twende basi, twende.
Twende basi. Sijui chakula kipo.
Ah, sasa unaulizia kipo kwani wewe ndo unalipa ya?
Twende basi. Hamna shida.
Haya twende. Mama ntilie. Mama ntilie, kuna chakula?
Msosi huo wa kutosha.
Kweli?
Ndio twende.
Ah, we.
Acha tuingie bwana.
Unatanguliaje wewe ndo mwenye hela? Mimi ndo mwenye hela ndo natangulia.
Wewe na wewe na sasa.
Ah, wewe. Karibu. Karibu jamani, karibu chakula.
Ah, chakula bei zake shilingi ngapi?
Kuna cha 2000, 1500, 1000. Sasa ni nyinyi mlivyo.
Ah. Huyu chabuku na mimi chabuku. Jumla buku.
Tufanyie faster kidogo basi.
Basi sawa, karibu.
Yaani tusaidie tufanyie faster kidogo, yani tuko hoi.
Baba tulia, hapa ndo penyewe.
Hamna shida. Poa poa.
Haya jamani, karibu nawaletea.
Haya.
Asante. Salama?
Uko fresh?
Eh, kwema.
Wewe hizi walizikataza hizi.
Ehe, niambie stori zako za matumizi ya pesa. Mm.
Cha kwanza tupate msosi mwanangu. Alafu wewe hizi walizikataza hizi. Unafanya hivi au hivi kimguu wewe wapi? Angalia kitaarifa huyu.
Kwa hiyo unamaanisha huyu ana corona au? Ah, we mama wewe mbona unachelewa?
Mwanangu mwambie atufanyie faster.
Ah, wai bana. Watu tuna pesa zetu hapa, tunaenda sehemu nyingine.
Alafu mimi na njaa kinyama yani. Fanyie faster kidogo.
Hauna hela alafu nasema njaa.
Sikia akakusikia na wewe.
Haya basi. Kumbuka mimi ndo nalipa. Alafu nasema sema njaa hapa, kwa mstaarabu.
Sawa, hata kama unalipa, kwani mpaka kila mmoja ajue?
Basi tutulie.
Ah, jamani samanini, unajua si unajua kazi zetu hizi jamani. Baba nakuletea.
Haya.
Leta hii.
Tulia kwanza, kuwa mstaarabu.
Alivyoona mzazi kasweti ghafla. Mambo ya kula haya.
Wewe mbona unaongea sana?
Hamna.
Sisi tumekula maana mbona ya tatu. Oh, niletee maji ya kunawa hapo.
Mimi ndio mwenye pesa.
Mimi siwezi kula na kijiko, yani kula kwa kijiko.
Tabia zako kwenu. Tabia zako kwenu.
Lakini mwanangu, si unajua tena, yani sisi kwa hatujazoea kijiko. Naona huyu amechelewesha maji huyo. Mimi napiga hivyo hivyo.
Nasemaga alhamdulillah.
Wewe vipi? Mimi nakula alafu unacheka mwanangu. Wa mhudumu.
Baba.
Una soda zile ndogo ndogo zile.
Wewe sema shida yako.
Letee mirinda.
Nikuletee mirinda. Baba, soda hiyo.
Chakula.
Mbona unacheka? Vipi rafiki, mbona unacheka?
Ah, yote maisha, yote maisha. Wewe kula tu, wewe kula.
Hawali kabisa.
Sawa.
Ana mchoyo.
Wewe kula tu, wewe kula tu, kula.
Mbona mnaongea mnakula?
Wewe kula tu, wewe kula.
Mnakula mnaongea. Si usubiri kwanza umalize kula.
Utamjua babako.
Chakula kitamu kama mke wa mtu.
Wewe huyu ni mzee, ni mtoto.
Hayakuhusu.
Maisha.
Chakula ni kitamu kama mke wa mtu. Sasa ndio nini? Wewe sijui umezeeka. Chakula ni kitamu kama mke wa mtu.
We.
Maisha isha hiyo.
Mhudumu.
Ah, nipo.
Unabakiza wali.
Salama lakini.
Labda na wadai.
Subiri kwanza, nimekula chakula cha shilingi ngapi?
Mimi nimetumia shilingi, nimetumia nani, ngoja nalipa hii ya soda. Alafu huyu atakupa buku 1000. Bra zangu huyu. Tutampa 100.
Huyu mzee hapo ameshalipa huyo.
Acha kujamba baba.
Alafu huyu mzee hana busara.
Subiri, tunarudi kwenye serious. Hii ni shilingi ngapi? 2000. Hapa kuna Simba. Nakupa shilingi 2000, naomba urudishe shilingi 1000. Tafadhali naomba tuelewane. Nakupa shilingi 2000, urudishe shilingi ngapi? 1000. Alafu ukirudisha, subiri.
Kwani si tuko wawili?
Ukishanipa change, nitakwambia nini maana yake. Naomba 1000 ya change hapa.
Sasa wewe umenituma nini?
Sawa sawa. Hapa sawa. Nilikwambia ukinirudishia change nitakwambia namaanisha nini. Si ati? Ah, basi sawa. Hizi ni dharau.
Dharau kivipi?
Wewe ni mwanaume, ni mwanamke.
Mimi si mwanaume.
Sasa hizi dharau gani hizi?
Kwani kuna tatizo gani?
Tumeagiza chakula. Umekula, nimekula. Soda ya nini kama sio dharau? Kama ungekuwa na uwezo wa kujinunulia chakula, basi ungejinunulia. Yaani mimi nimekununulia chakula afu unanunua soda. Hizi dharau siwezi.
Sasa nilikuwa na jero nikaamua ni
Hamna, kwani mimi soda ndio nilikuwa sitaki? Ah, hizi zingine dharau. Tena hizi reja reja kabla hazijafika za jumla. Siwezi kukubali.
Mimi nilikuwa na 500 nikajua sio mbaya, nikaamua nichukue soda.
Ah, ungeninunulia kama nilivyokununulia chakula. Dada sikia. Kama kuna vyombo huko au kama huna mme, mme ndo huyu, vyombo hivyo hapo.
We kijana, shika adabu yako, sio mnakuja hapa ni mnakula tu, mnakula. Mnajua chakula baba yenu hii. Alafu wewe mtu mzima ovyo unaomba.
Atanilipia 1000.
Nikufanyie Akulipie kwa lipi wakati chenye nishamrudishia.
Anadanganya atanilipia 1000. Sasa brother ndo
Nikiingia hivi nisikilize baba, nikitoka nikirudi nikute hela yangu.
Alafu tabia yangu kikiingia hakitoki ng'oo.
sasa umenifanyia ambayo sijui
Usingenunua soda. Tatizo ni soda. Kwa nini umenunua soda? Hizi ni dharau. Mimi nilikuwa sitaki.
Kijana, tulia.
Wewe.
Kazi ipo nyingi, sijapiga deki, kesho nategemea.
Sasa nitakuletea mambo yako sasa.
Mambo yatanoga.
Subiri, mimi nakujua.
Sikia blaza. Jamaa huyu amesema hana hela ya kutosha. Ana shilingi 500. Nimemleta hapa, nimemnunulia chakula 1000 na mimi 1000. Mimi mwenyewe nilikuwa na kiu kwa sababu mimi bajeti yangu leo ni ile chakula. Sikuwa na mpango wa soda. Lakini kama nisingemnunulia chakula huyu, ningekunywa soda, lakini leo hii namnunulia chakula na mimi nanunua chakula, afu yeye ananunua soda. Hizo si ni dharau hizo?
Sio.
Umeona eh?
Hata angekuwa ni mimi nisingekubali.
Kumbe umeona?
Mzee sasa baada ya ungenitetea
Blaza
Akutetee nini? Huu ni ujinga kabisa. Huu ni ujinga. Tena nimekwambia sio reja reja, huu ni jumla kabisa.
Jamani, hapa kwangu mimi malumbano sitaki.
nitamletea ndo huyu. Nitakuletea hela yako.
Mimi hela yangu nataka, nikitoka nje nataka hela yangu.
Huyu tapeli, huyu tapeli. Asikupe ahadi yoyote.
Tapeli kweli huyu.
Huyu tapeli.
Wewe hapa utaosha vyombo.
bora ungekausha.
Umenifanyia nini?
Utaosha vyombo kutwa nzima hapa.
Ikiwezekana aolewe. Tena hapa aolewe.
Aolewe nani amuoe huyu? Mwanaume mwenyewe ana pesa atamuoa nani?
Mimi niolewe.
Hey.
We kaka, mimi hapa sipiki chakula cha bure wala babako hajanionga chakula.
Haiwezekani, haiwezekani. Hata angekuwa anaweza kufanya vitu kama hivi.
Haiwezekani.
Sasa mimi sikia nikwambie kitu kimoja.
Kabisa.
Wewe ndio umenigeuka.
Ah, haina haja ya kukusikiliza.
Mimi nitakuletea hela yako.
Ah, we tulia hapo.
Ah, mimi nitakuletea hela yako.
Tena tena.
Fikiria.
Mimi nitakuletea hela yako, wewe si umenigeuka.
Unaona huyu mteja kaja hapa kaagiza chakula. Sijui kaagiza hataki kulipa mpaka sasa hivi.
Huyu ndio
Wa.
Mara ananiambia kwamba eti aniletee hela kesho.
wewe ndio sasa wewe unafanya vitu.
Mimi unanijua huyu?
Sasa cha kufanya mchukue. Si unajua vile vyombo nimeweka pale, mpe aoshe.
Mimi nitaleta kesho.
Sawa, hiyo sawa, hiyo sawa.
Sawa kabisa.
Sasa kweli mwanaume mzima kwa unakosa kana namna.
Ah, huyu ndo amenanilia amenichanganya.
Ah, bana jua bana.
Ah, huyu ndo sasa mshikaji
Njoo osha vyombo hapa. Uwezi ukafanya fujo hapa. Vyombo hivi hapa, anza kuosha brother. Osha fasta fasta na
Hey.
Aoshe
kumwagia sufuria ya supu hapa.
Tena mtafutie zile sufuria zenye mazizi.
Wacha fujo.
Hizi dharau kabisa.
ila
Osha sasa wewe.
zenye ukoko ule wa ugali
ulichonifanyia wewe, ulichonifanyia
Ndio hivyo hivyo, komaa.
mwembamba.
wewe ndio umefanya kila kitu.
Mwambie asugue vizuri, asugue vizuri.
Wewe ndio umefanya kila kitu.
Ndio maisha kujifunza. Blaza, hizo dharau hizo.
Mama.
Mwambie
Ngoja nikuletee hata sufuria.
Mpe zote, mpe zote, mpe zote.
peleke huko, mimi sivitaki.
Osha, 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 wewe wacha fujo.
Wewe, mpe zote.
Wacha fujo ulipe.
Na huu ukoko wote huu hapa, huu hapa.
Hakuna nyingine nyingine.
Wote umalizemo, uoshe vizuri.
Ila wewe sitawahi nikusahau wewe.
Wacha ugomvi, afu fanye vitu kwa upendo, usioshe kwa fitina fitina.
Wa.
Osha na sabuni vitu hapo.
Ila mshikaji ulichonifanyia sio fair mzee.
Usiona unakuwa na msosi wa bure hapa mjini.
Kwa hiyo unanitisha eh? Alafu na wewe tulia, kazi yako umemaliza, ondoka.
Hapa down bana.
Kwanza bado zipo nyingine.
Chomoa hii basi.
Wa, hakuna kumsaidia, jichanganye sasa.
Nakula msosi haulipi.
Hizi ni dharau. Hamna, si kwamba alipi. Dharau, unamnunulia chakula ananunua soda.
Dharau.
We, mimi ndo nilikuwa na hela.
Mwambie basi mama Ntiri aniletee steel wire.
Hakuna mikono yako hiyo.
Hii nitakuweza hivi.
Hivyo hivyo na uisugue, yani itakate vizuri,
We, tumia kucha. Hey.
Ila wewe
ing'ae kama mke wa mtu.
Kafanya nini?
mzee wewe.
Huyu mzee huyu kijana kabisa, mtoto mdogo huyu.
Nitakuja nikukutane. Nitakukutana tu njiani utaniona.
Wa, hakuna kumtishia tena, sugua vizuri.
Anaonekana bonge, ukimkutana barabarani utakuta
Akili hana, ndo wale unasikia.
Yaani wewe nitafunga na wewe ndoa wewe.
anaweza, kumbe ndo hivyo,
Sikia, sikia.
Nitakuoa.
Wengine wanazeeka akili, yeye anazeeka mwili.
ndo hivyo, anakaa kunenepa nenepa.
Hey. Hey.